Hey yo, what's up, good people? Support Tianash aka Mr. B Posey and welcome to Tianash Kenya TV. Kama huja subscribe, watch, subscribe, comment, like and share the videos and make sure hit that notification bell ili kupata kila kitu yenye itakuwa ina happen. So guys, kama kawaida, kama wewe ni music artist, wewe unataka kushoot video ya a movie, maybe unataka kuandaa video yako ya movie, kitu utafanya guys, tuko na kampuni inaitwa Stargos Pictures na unataka kushutiwa video zako, you just DM kwa hiyo namba iko pale. Ama kama wewe ni music artist na unataka video quality, tuna shoot kuanzia 4K kwenda juu. Wewe utakuja tu hapo utu DM, utuambie unataka kufanya music video. Kama uko Nairobi, Kenya, tutafanya video kwa haraka haraka kwa sababu pia sisi tunapatikana Nairobi, Kenya. Alafu kama wewe ni new YouTuber ama new TikTok na unataka kuboost your TikTok account ama your YouTube account ili uweze kupata engagement ya watu wengi, ili uanze kulipwa na mtandao wako wa YouTube ama TikTok, you just DM kwa ile namba iko pale kwa screen, alafu tupige kazi pamoja. Yeah. So guys, kwingineko guys, sasa tukianza episode yetu ya anaitwa nani? Anaitwa Tina. Tunaona Tina pale anaenda mishemishe na rafiki yake pale, wakienda kutafuta nyumba ya kufanyia biashara. Hapo awali tuliacha kama alikuwa ametapeliwa pesa na bwana yake. So eh, hasa amebaki na hiyo milioni ngapi? Milioni 2, kwa sababu zilikuwa milioni 4 na Dennis alikuwa ashatumia milioni 2, so imebaki mbili. So hiyo milioni 2 ndo wanataka, ni milioni 2 ama 200,000? I think ni 200,000. Hiyo 200,000 ndo wanataka sasa kufanyia nini? Watafutie nyumba nayo, wanunue vyombo nayo, wapige biashara nayo. So kwa Tanzania sijui hiyo milioni 2 kama ni mingi, hiyo 200,000 kama ni mingi au kwa sababu huku Kenya ukiwa na hiyo 200,000 we ni mdosi, we ni bosi. Tukipita tunasema tu yes sir ama yes madam. So kina Tina wanatafuta nyumba na wakapatana na boys wakamwambia, sasa mimi wanasemanga sijui dalali ama nani, sisi huku Kenya tunaitanga broker, yaani huyo mtu anatafuta, ukitaka kitu unamwambia, anatafuta chapu, anakuletea, ana organize kila kitu safi safi na mambo inakuwa hivyo. Sisi huku tunaita broker. So huko hivyo sijui ndo nani. Haya, sijui dalali. Ya so wamepatana na dalali wanataka awatafutie nyumba. Awaconnect pale vile watapata nyumba ya kufanyia biashara. Ili hali wanajua hawana pesa. So kwa sababu wamepatana na dalali ambao wanajuana na yeye, so wakaona ai, hapa tunaweza tukamkopa, alafu tukishapata pesa chapu tunamlipa. Lakini dalali amekataa akasema, nyinyi mnataka nyumba ya pesa fulani na mnataka kunikopa, hamna pesa. Saa inakuwaje? Unajua hapo hivyo nayo sasa, kama wewe uko busy, kama broker uko busy, so pia hapo na itakuwa so tricky sana. Eh, so unajua, lakini wasichana pia wanakuanga wamefanya mambo zao jo, wakionekana tu hivyo wanatii. Mtu anataka kuwapiga job hawezi akakataa. So pale ukiona kwa screen pale wanacheka cheka, so inamaanisha dalali amekubali kutafuta nyumba. So amewambia fanya aje, wacha nitafute nyumba chapu, alafu tujue mambo ingine inaendaje endaje. So guys, kama uko na maoni yako, kama Tina maybe wataweza kufanya biashara ili ifaulu, kwa sababu vile unajua Tina ni mtu ambaye ni kigeugeu. Siku moja siku mbili amefanikiwa kidogo, atageuka rafiki yake. Mm? So kama uko na maoni we you just comment pale kwa comment section, tujue inakuwaje kwaje. Na kama huja subscribe, watch, subscribe, comment, like and share the videos and make sure hit that notification bell ili kupata kila kitu yenye itakuwa ina happen. So ukiangalia pale kwa screen wanacheka cheka wakisema so kila kitu iko sawa, acha tutafute nyumba then mambo iko safi. Kumbuka uko na laki ngapi? 200,000. Hiyo 200,000, I don't think kwa kila yani kwa vile ninachoona I don't think kama ni pesa mingi kwa nini kwa dola, kwa sababu mi hapa nipo Kenya na hiyo pesa ni ya Tanzania hiyo ambayo wanasema pale 200,000. Mm? So I don't think kama uko hapo Tanzania unajua hiyo range inakuaje, tu comment hapo chini kwa comment section ili tujue inakuaje kwaje. Haya guys, so hapa ni mwisho. Hii ni kwa hii katika episode yenye imeshatoka. Kama kawaida sisi kwa stories zetu huwa tunapiga mingi, tunapiga mingi. So hii ni ya kwanza. Watch, subscribe, comment, like and share the videos and make sure hit that notification bell ili kupata kila kitu itakuwa ina happen. Hiyo ni mwisho, episode nyingine inakuja sasa.